Asante Yesu wa amani, asante mfalme wa ajabu. Milele takuabudu,
Nitakuwa
milele, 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 mwambie milele, oh milele, mwambie milele, oh Baba, mwambie milele Baba, oh milele, forever, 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 oh forever, Baba, forever, forever, oh, forever, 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 forever. Sema Bwana Yesu, mchana wa leo moyoni mwangu nimeliamini neno lako, kamwambia shetani ya kwamba mimi sitaishi kwa mikate tu, ila ni kwa kila neno linalotoka kwa kinywa chako Mwenyezi Mungu. Sasa hivi niko tayari kulipokea neno la uzima. Neno lako Mungu ni chakula cha uzima, na neno lako ni maji ya uzima. Ninapolipokea mchana wa leo, kiu ya ulimwengu inaishiwa na nguvu. Kiu ya ulimwengu, njaa ya ulimwengu inakosekana, bali kiu ya neno lako inaendelea. Nalipokea kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Sema amen na kikwenyu, sema amen na kilugha ya kwenu. Salimia jirani upande ya kushoto, upande ya kulia, msalimu, msalimu, msalimu. Tafadhali, tafadhali, kuanzia asubuhi hakuna mtu amemwambia ako smart. Unaweza ukamwambia you look smart, you look handsome, unanukia vizuri, uko sawa. Si umwambie, si umwambie. Watu wa kanisa wapendi kuambiana hiyo maneno. Weka mkono juu, sema haleluya. Weka mkono juu, sema haleluya. Sema nimebarikiwa jinsi nilivyo, nimebarikiwa na baraka zote katika jina la Yesu. Tunamshukuru Mungu kwa kila mmoja ambaye ameweza kuhusika kukuwa baraka katika ibada zetu za leo. Tunamshukuru Mungu pia kwa mchungaji wetu kwa kutupatia matangazo. Tafadhali, haya matangazo ni ya maana sana, kwa sababu ndiyo mwelekeo na mambo yaliyoko mbele yetu. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu. Wageni wetu pia tumebarikiwa kuwa pamoja na nyinyi, karibuni sana katika jina la Yesu. Sema amen. Pingamizi ya kanisa kuongezeka. Tuko chini ya ujumbe Obeying the Great Commission, na pia ni vizuri kujua ya kwamba kuna pingamizi ya kanisa kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nichukue dakika nilizo nazo kuweza kuleta ujumbe huu. Ni ujumbe wa maombi, alafu tukaweze kumalizia katika jina la Yesu. Hebu tuangalie mawazo ya Mungu. Timotheo wa kwanza, First Timothy chapter 2. Mawazo ya Mungu ni nini juu ya kanisa?
Mpango wa Mungu ni mpango wa aina gani? Tulisema kuna vitu tunakataana nazo katika jina la Yesu. Tulisema chapter 4 verses 5 kwa kitabu ya Shetani inasema afadhali ukuwe na watu watano waende mbinguni kuliko ukuwe na watu 1,000 ambaye hawaendi mbinguni. Hiyo sio maandiko, hiyo tunakataa. Sema hiyo tunakanusha. Sema hiyo tunakanusha. Haleluya, sema hiyo tunakanusha. Ongea na mimi tafadhali. Sema hiyo tunakanusha. Ndio utaweza kumwambia tumeitiwa kufikia watu wengi. Tumeitiwa watu wengi, hatujaitiwa wachache. Kwa nini? Kwa sababu ufalme wa Mungu ni mkubwa. Kuna nafasi ya kila mtu. Kwa hivyo tumeitiwa wengi. Ndio utaweza kumwambia tumeitiwa wengi. Shetani ashindwe. Sema tumeitiwa wengi. Haleluya. Na Yesu alisema mavuno ni kidogo. Yesu alisema aje? Mavuno ni, kwa hivyo hata mavuno ni mingi. Mavuno ni nini? Mavuno ni nini? Ai, Linda, mavuno ni harvest. Mavuno ni nini? Mavuno ni nini? Kilichopandwa kiko tayari kuvunwa. Mavuno, kuvuna ni chochote ambacho kiko tayari kuvunwa. Kama ni matunda, mavuno ni nini upande wa matunda? Matunda ambazo zimeiva. Tunaelewana? Matunda ambazo zimeiva, hiyo ni mavuno, kwa sababu inatoka kwa neno kuvuna. So tunaenda kuvuna mahindi. Bwana asifiwe. Na pia huwa tunaenda kupanda mahindi, na pia huwa tunaenda kupalilia. Mambo ni mangapi? Huwa tunaenda kupanda, huwa tunaenda kupalilia, na huwa tunaenda kuvuna. So Yesu ameongea kuhusu sio kupanda, sio kupalilia, anasema iko tayari, ni mtu wa kwenda kuivuna aende nayo. Kwa hivyo kama mavuno ni mengi, basi hatuamini kwa afadhali ukuwe na watu watano bora waende mbinguni. Hatuamini kwa hiyo, tunaamini kwa wingi katika jina la Yesu. Sema amen. Timotheo wa kwanza 2:3, tuangalie pale First Timothy chapter 2 verses number 3. Bible inasema hivi. Umefika pale? Hili ni nzuri nalo la kubalika mbele za nani? Mbele za Mungu Mwokozi wetu. Ni nzuri na linakubalika, ambaye hutaka vile Mungu anataka. Bwana Yesu asifiwe. Hivi ndivyo Mungu anataka, anasema ambaye hutaka watu wangapi? Watu wangapi? Aha, soma Biblia yako, angalia Biblia yako. Mungu hutaka watu wangapi waokolewe? Kwa sauti, Mungu anataka watu wangapi waokolewe? Wote. Kwa nini? Kwa sababu tumeitiwa watu wote. Na kama watu wote ndio Mungu anataka waokoke, kumaanisha ya kwamba tunapaswa kuamini kwa wingi wa watu kanisani. Tunapaswa kuamini kwa watu wengi kanisani, maana hiyo ndio mpango wa ufalme wa Mungu. Na kama Mungu anataka watu wote waokoke, na kama Mungu anasema mavuno ni mengi, basi pia Mungu ameandaa store kubwa. Mungu ameandaa store kubwa, mahali pa kuweka mavuno, mahali pa watu wengi wakiokoka watakuja. Mimi ninaamini kwa kanisa la watu wengi. Wingi wa watu wengi kanisani, ishara ya kanisa kufikia watu wengi.
Wingi wa watu kanisani, hiyo ni ishara ya kwamba hiyo kanisa siyo tasa. Hiyo ni ishara ya kwamba hiyo kanisa siyo tasa. Hiyo ni ishara ya kwamba hilo kanisa huwa linafikia watu. Lakini kanisa ambalo haliongezeki na halina watu wengi, linamaanisha halifikii watu wengi, na hiyo kanisa ni tasa. Ninatangaza Winners Celebration Center sio tasa katika jina la Yesu. Natangaza kanisa hili sio tasa. Hapa ni mahali ambapo tunaleta kenye tumepata, lakini mwito wetu ni kuenda. Na nashukuru Mungu kwa sababu mimi huenda sana. Haleluya, sikai, ninaenda. Hiyo kuenda ni kufikia mtu, hiyo kuenda ni kufikia watu. Jina la Bwana litukuzwe. Geukia mwenzako msalimie, mwambie twende. Geukia mwenzako msalimie, mwambie twende. Haleluya. Twende ni Great Commission. Kwenda ni nini? Great Commission. Twende kanisa katika jina la Yesu, kwa sababu Mungu anataka watu wote waokolewe, na kupata kumjua, kujua yaliyo kweli. Sasa tukienda nje wanaokolewa, tukileta wao kanisani wanakuja kujua ukweli. Ukweli iko wapi? Nje tunawapelekea nini? Wokovu. Nje tuwapelekei ukweli, tunawapelekea wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Wakikuja kanisani tunawafundisha nini? Ukweli, wajue ukweli. Sema amen. Je, tumeona mawazo ya Mungu? Kwa hivyo mawazo ya Mungu ni kubwa. Kwa hivyo mawazo ya Mungu ni tuongezeke. Mawazo ya Mungu ni tukue wengi. Tumeona mawazo ya Mungu. Hebu tuangalie mawazo ya shetani. Sema mawazo ya shetani. Na hapa ndio nataka tupate ombi katika jina la Yesu Kristo. Sasa hapa tunasoma kitabu cha Exodus chapter 1. Sema chapter 1. Amen. Nilikwambia messages zetu zinaenda kuwa evangelistic na tunaenda na Old Testament sasa. Exodus chapter 1 verses number 7. Ifuate vizuri maana tunataka tuombe na kupatia tu msingi alafu tuombe. Na wana wa Israeli, sema na wana wa Israeli. Na wana wa Israeli. Nafungua sauti yako na kuongeza sauti. Sema na wana wa Israeli. Sema na wana wa Israeli. Andika number 1. Walikuwa na uzazi sana. Hawakuwa na uzazi, walikuwa na uzazi sana. Kumaanisha kwamba walikuwa wanazaa ovyo ovyo. Sema roho ya kuzaa ovyo ovyo. Sema nakatana na watu wenye waongei. Si tuongee na wewe tafadhali. Sitaki kutembea peke yangu, si tutembee pamoja. Geukia mwenzako mwambie si utembee na bishop. Ehe, sema roho ya kuzaa ovyo ovyo. Sema upako wa kuzaa ovyo ovyo. Maana ukiwa na uzazi sana, iko kitu niliona mwanamke sijui ni Western, moja ni Western na moja sijui Tanzania. Alikuwa akizaa anazaa mapacha. Pap. Akizaa anatoa mapacha. Ako sijui na watoto 20 na ngapi. Sijui ako na watoto 10 na ngapi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ako na watoto zaidi ya 10 wengi. Nyumba yake ni kama kanisa imejaa watu. Maana kila mara anazaa, kila mara anazaa. Hiyo ndio upako inapaswa kuja kanisani. Tunapaswa kuzaa ovyo ovyo kila mara kwa sababu kanisa liko na uzazi sana. Siku ya leo wana wa Israeli ni mimi na wewe. Israeli inamaanisha nini? Israeli inamaanisha taifa la Bwana. Israeli inamaanisha taifa la Bwana. Sikiliza nikupatie hii. Taifa la Israeli ambao liko Israeli sio special. Nasema taifa la Israeli ambao Benjamin na Sio special, kwa sababu tuko kwa New Testament. Today you become special baada ya kumwamini Yesu. Taifa ambalo lilikuwa spesheli ni la Agano la Kale, wakati wa sheria ndio lilikuwa spesheli, maana wakati huo adui ya taifa la Mungu ilikuwa inaitwa mataifa. Lakini sasa mataifa sio kimwili, ni kiroho. Kwa hivyo leo hakuna taifa ambalo ni spesheli mbele za Mungu, kwa sababu tuko chini ya neema. Neema imetuweka at the same level. Kenye ni spesheli mbele za Mungu ni yeyote atakayemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Yeye ni spesheli mbele za Mungu. Sasa leo taifa sio kama taifa Kenya, taifa nini. Leo taifa la Bwana ni believers. Unanisikia vile nasema? Unanisikia vile nasema? Leo taifa ni believers, ndio taifa la Bwana. Sasa hapa tunaondoa Israeli, unajiweka wewe, maana wewe ndio Israeli siku ya leo. Israeli ni taifa la Bwana, sema amen. Lakini Yesu akija alikuwa amewakujia wao, alikuwa amevaa nini? Kwa sababu walikuwa wao ndio special. Utasoma Matthew 22 na utasoma John chapter 1 yote, lakini wakafanya nini? Wakakataa. Walipokakataa, invitation ikaextendiwa kwa kila mtu, ndio maana mimi na wewe tukapatikana. Sasa tukisoma hapa, tunasoma kuhusu mimi na wewe. Nambari ya kwanza, tuko na uzazi sana. Kanisa la Mungu liko na nini? Amen. Kanisa la Mungu liko na nini? Liko na uzazi sana. Kwa hivyo kama liko na uzazi sana, kanisa la Mungu linapaswa kuzaa. Bwana asifiwe. Nambari ya pili, Biblia inasema ya kwamba na pia na kuongezeka mno. Kwa sababu ya kukuwa na uzazi sana, walikuwa wanaongezeka sana, maana walikuwa wanazaana sana. Namba 2, waliongezeka mno. Hiyo ni kumaanisha kwamba kanisa la Kristo linapaswa kuongezeka mno. Winners, tunapaswa kuongezeka. Je, inataja jina ya mtu hapa? Inataja Pastor Moses ndiye alikuwa anazaa sana. Inataja nini? Taifa nzima. So ni kumaanisha sisi wote tunapaswa kuzaana na kuongezeka. Nambari ya tatu, na wakazidi kukua wengi, kwa sababu wana uzazi sana, wanazaa, wanazaa, wanaongezeka, wakiongezeka wanakuwa wengi. Kanisa linapaswa kuongezeka, kanisa linapaswa kuwa wengi. Kanisa linapaswa kuongezeka mno, na kanisa linapaswa kuzidi kukua wengi, kumaanisha kwamba siku zote kanisa linapaswa kukuwa na watu wengi. Natangaza kupitia ujumbe huu, tunaingia kwa hiyo njia katika jina la Yesu. Tunaingia kwa hiyo ndio urithi wetu kwa jina la Yesu. Tunaingia hivyo ndivyo inapaswa kukua kwa jina la Yesu. Siamini kwa watu wachache, twendeni tufikie wengi, maana tuko na uwezo wa kuzaana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Maandiko inasema nao wakaendelea na kuongezeka nguvu. So kanisa likiwa na uzazi liongezeke mno, lizidi kuwa wengi, linakuwa na kitu kinaitwa nguvu. Vitu viwili ambavyo tunapaswa kuangalia hapa siku ya leo ni wengi na wako na nguvu. Mambo mawili ambayo nataka tuangalie siku ya leo, ambalo ni ombi letu, ambalo tunataka kuangalia. Na pia nataka nikuambie, je, shetani akiangalia kanisa anaangalia Nini? Ni nini shetani anaangalia kwa kanisa akiangalia? Tumefika hapo wote? Kama unaniona fanya mkono namna hii. Fanya mkono namna hii. Sasa shetani anapoangalia kanisa analiangalia namna gani? Nambari ya kwanza, tumeona walikuwa wengi na wakamalizia kukuwa na nguvu. So tunaona vitu vingapi? Viwili. Kanisa wanapaswa kukua wengi, wamama wanapaswa kukua, wazee wanapaswa kukua, vijana, watoto wengi. Alafu tena wanapaswa pia kukua na nini? Na nguvu. Sema wakuwe wengi na wakuwe na nguvu. Inua mkono juu, sema kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, tunatangaza kukua wengi na kukua na nguvu. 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 Kericho tunakuja, Kericho tunakuja, wenye dhambi tunawakujia, tunawakujia katika jina la Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri. Sasa tumeona sura ya kanisa. Si tumeona sura ya kanisa vile iko nzuri sana hivyo. Sasa tusonge mbele, mstari wa 8. Mstari wa ngapi? Mstari wa 8 tunasoma inasema, basi akainuka akaja mfalme asiyemjua Yusufu, akaja kutawala Misri. Anakuja kutawala wapi? Mahali Waisraeli ni wengi na wako na nguvu. Inua mkono juu, sema kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Sema kila roho ya kuinuka haitafaulu kukaa juu yetu. Sema kila roho ya kuinuka kinyume na huduma hii haitafaulu. Sema kila roho, tafadhali rudia nyuma yangu, weka mkono juu, sema kila roho ya kuinuka kinyume na huduma hii haitafaulu, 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 haitafaulu. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya! Ni wengi na wana nguvu, lakini kukainuka roho juu yao, juu ya ile taifa mahali ambapo walikuwako. Tunatangaza kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, kila roho inayofanya bidii kuinuka juu ya huduma hii haitaweza, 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 haitaweza. Roho ya kuinuka juu ya wamama haitaweza. Roho ya kuinuka juu ya wazee haitaweza. Roho ya kuinuka juu ya vijana haitaweza. Roho ya kuinuka juu ya watoto haitaweza. Roho ya kuinuka juu ya wageni haitaweza, haitaweza, haitaweza. Sema haitaweza, sema haitaweza, sema haitaweza, sema haitaweza. Sikiliza nikuambie, hii ni ufunuo mkubwa sana ambalo kanisa linapata kupaswa kukua nayo, ya kwamba wakati kanisa linaongezeka, wakati kanisa linafanya vizuri, kuna roho huwa inainuka. Kuna roho. Unakumbuka Luke chapter 6 verses 46. Yesu akasema, kwa nini kuniita Bwana Bwana wala hamtendi ninachokisema? Akasema nitawaonyesha wale ambao hutenda kenye nasema. Akawafananisha na wajenzi wawili. Mmoja akajenga nyumba kwenye mwamba, akachimba sana, na mmoja akajenga nyumba juu ya mchanga. Walipomaliza kujenga, ongea na mimi, walipomaliza kujenga, kila mara ukimaliza kujenga kuna kitu inakuja. Biblia inasema gharika ikakuja. Ilikuwa inakuja kuwasalimia. Ilikuwa inakuja kuwasalimia, ilikuwa inakuja kuwaondoa. Ni kumaanisha kwamba pia kuna roho ambaye haitaki ukue established. Kuna roho haitaki ukue dhibiti, usimame kibiashara, kikazi. Kuna roho zinangojeaka mpaka umalize kujenga. Kuna roho zinangojeaka mpaka umalize kujenga Ndio zitakuja kupiga ziangushe. Ninasema zisifanikiwe kwa maisha yako. Hiyo biashara ambayo imefanikiwa imesimama, hawatafanikiwa kuiangusha. Chochote ambacho umesimamisha, kila roho ya kuipiga iondoke, haitafaulu kwa jina la Yesu. Baada ya kupewa picha nzuri ya wana wa Israeli, hapo ndipo kukainuka mtu asiyemjua Yusufu, kumaanisha asiyejua Israeli. Hajui Yusufu na tena hata hajui vitu ambavyo Yusufu amefanya. Yusufu alikuwa na historia Misri. Yusufu alitegua ndoto ya mfalme. Yusufu ako na historia ya kusababisha Israeli ilikuwa na chakula. Yusufu ako na historia mzuri huko. Huyu mfalme akainuka asiyefaa nini? Asiyejua. Hebu sasa tuendelee kusoma mstari wa 9. Akawaambia watu wake, so akatenganisha. So roho ya kuinuka huwa na watu wake. Hebu kila mtu aweke mkono juu, sema kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Kila roho ya kuinuka kinyume na huduma ya Winners, ninatangaza mimi si mtu wako, mimi si mtu wako, mimi si mtu wako. Biblia inasema akaambia watu. Kwa hivyo kila mara roho ya kuinuka huwa na watu wake. Hakuongelesha Waisraeli, lakini aliongelesha watu. Wakati shetani aliinuka kinyume na Yesu, aliongelesha mtu wa Judas. Bwana asifiwe. Aliongelesha mtu wake. Bwana Yesu asifiwe. Akaambia watu wake, number 1, angalia. Maanisha kwamba kama kuna kitu kimoja shetani hufanya, shetani huangalia kanisa la Kristo. Shetani huangalia kanisa. Mapepo husemezana, wachawi husemezana, waganga husemezana na kusema kuna kanisa, kuna kanisa, angalia hiyo kanisa. Akawasemezana, akawaambia mimi nimekuja hapa lakini kuna kitu nimeona. Angalieni wana wa Israeli. Angalieni nani? Wana wa Israeli. Nambari ya kwanza, wao ni wengi. So ni nini waliona? Ongea na mimi, weka mkono juu, sema haleluya. Weka mkono juu, sema haleluya. Ni nini waliona? Waliona wana wa Israeli. Shetani anapaswa kutuona aje? Shetani anapaswa kutuona aje? Waganga wanapaswa kutuona aje? Wachawi wanapaswa kutuona aje? Watu wa kantu wanapaswa kutuona aje? Wasiotupenda wanapaswa kutuona aje? Wanaotuchukia wanapaswa kutuona aje? Wanapaswa kutuona sisi ni wengi. Inua mkono juu, sema ninaamini kwa wengi. Sema ninaamini kwa wengi. Sema ninaamini kwa wengi. Sema ninaamini kwa wengi. Na kwa sababu ya kuamini nitafikia wengi. Sema nitafikia wengi. Sema nitafikia wengi. Pigia Yesu makofi mazuri. So kitu cha kwanza ambacho shetani anapaswa kuona, anapaswa kutuona sisi ni wengi. Kwa hivyo shetani anaangalia numbers. Wakati huku kwingine wengine wanasema afadhali kuwe na watu watano bora waende. Na shetani naye kuna kitu anaangalia. Anaangalia nini? Numbers. Yes. Anasema na hawa kwa sababu wingi wa watu katika nyumba ya Bwana ni usumbufu kwa ufalme wa shetani. Wengi watu wale wako hapa hata kama hawajaokoka leo ni afadhali kwao kuliko kukosa kuja kanisa. Wale watu wako hapa ambao hawajaokoka leo ni afadhali kwa maisha yao kushinda angekaa nyumbani, kushinda angeenda kwa baa, kushinda angekuja, maana kuna kitu amepata. Kuna kitu anahesabika kwa wale watu wako wapi? Church. Sasa afadhali akae kwa nyumba ama afadhali akuje church? Hata kama hataokoka leo, akae nyumbani ama akuje church? Nasema hata kama hataokoka, afadhali akuwe church ama aende akae kwa baba. Si afadhali akuwe church? Maana kila kitu anaona church.
Ya ni nzuri, ni nzuri, sawa sawa, ni nzuri. Bwana asifiwe. Akaangalia akaona wana wa Israeli ni wengi. Tumesema Israeli ni taifa la Bwana. Taifa la Bwana ni believers, wale ambao wamemwamini. Kuanzia Jumapili tumeanza safari ya kutangaza shetani. Kitu cha kwanza ukituangalia utaona, utatuona wengi. Mtu yoyote hapendi hii kanisa, Mungu wa amani aone tu watu wengi. Iko mtu niliona ameandika, nilipost picha. Akaandika naye kanisa ni kubwa. Akasema amen, amen, haleluya, haleluya. Na ni watu walikuwa wapi? Hapa. Sasa wakiangalia wanaona ni kubwa. Kumbe wameanza kuona vile inapaswa kuona. Geuka mwenzako mwambie hivyo ndivyo tunapaswa kuona. Shetani anapaswa kuona nini? Ni wengi. Shetani anapaswa kuona ni wengi. Wenye kutuchukia wanapaswa kuona tu. Wasiotutaka wanapaswa waone watu wengi. Amen. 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 Geuka mwenzako mwambie kwa sababu ya hiyo nitaenda. Shetani ashindwe. Geuka mwenzako mwambie kwa sababu ya hiyo nitafikia watu. So kitu ya kwanza aliona hao watu ni mimi ninaamini kwa wengi. Mimi ninaamini kwa wengi. Na ndio maana sichoki kuenda. Na ndio maana sichoki kuenda. Bwana asifiwe. Hebu tuangalie ni nini ingine aliona. Tena wana nguvu. Hao watu si ati ni wengi tu, pia wako na nini? Wako na nguvu. Acha nikusaidie kuinterpret aina za nguvu alafu tuombe. Hallelujah. Number one, walikuwa na nguvu ya kwanza ni kwa sababu Mungu ni Mungu wao na Mungu alikuwa pamoja na wao. Kwa hivyo walikuwa na nguvu za Mungu. Number one, andika hiyo. Tena wana nguvu. Nguvu gani walikuwa nayo? Nguvu za Mungu. Tunasema nguvu za Roho Mtakatifu. Namba 2. Je, unajua tu watu wengi ni nguvu? Halo. Sasa tuangalie, tutoke kando kidogo. Unajua tu watu wengi tu ni nguvu. Unajua palipo na watu wengi, hiyo ni nguvu iko hapo. Wanaweza wakafanya vitu. So number 1, walikuwa na nguvu ya kimwili, the physical strength. Maana watu wengi ni nguvu, wanaweza wakafanya vitu. So andika, walikuwa na nguvu ya kimwili pia walikuwa nayo. Sababu walisema hao watu ni wengi, wakitokezea vita watakupiga. Lazima wana nguvu ya kupigana. So kuna hiyo nguvu ya wingi, nguvu ya wingi. Number 2. Number 3. Walikuwa na nguvu ya kufanya vitu. Watu wengi wakiamua kufanya kitu ni sawa. So tunaweza tukasema pia kwa sababu walikuwa wengi, walikuwa pia na nguvu ya pesa. Pesa, yes. Watu wengi ni nguvu ya pesa. Unaona mtoto michango nani anafanyaga? Anaitwaje huyu ndugu? Kwa kijana ni mwigizaji Nairobi, anaitwa nani? Omosh ama ni nani? Omosh ukitokezea shida mahali anakimbia. Anasimama na watu, anafanya kazi nzuri. Unafikiria watu mara pesa ngapi? 10,000, 20,000. Unajua hata tu akisema tu anataka kutumia watu watume hata shilingi 5 5, nasikia ni milioni 10. Nguvu ya so, pia kanisa kuna watu wengi, financial strength walikuwa nayo. Hebu niambie watu watano tunaweza jenga hii kanisa. Hebu niambie watu watano tunaweza jenga hii kanisa. Hebu niambie watu watano ni miradi gani tunafanya watu watano? Nauliza ni miradi ngapi chairman Watu watano tutafanya kwa hii kanisa? Si tutaishi mahali moja? Si tutateseka? Kwa hivyo pia aliona wingi wa watu pia ni nguvu ya kipesa. Bwana asifiwe. Unajua kwa nini shetani hataki watu wawe wengi? Maana anataka kanisa liwe la kuonewa huruma. Ndio unapata kanisa linakaa stage moja miaka mingi, ukiingia unalionea huruma tena sana. Makanisa iliyo na nguvu ya watu wengi na pesa wasumbuliwe na wanasiasa. Yes! Yes! Makanisa iliyo na nguvu ya kipesa, maana ni wengi, hawasumbuliwi na wanasiasa. Lakini kanisa ya watu 5 na 10 lazima watafute mwanasiasa. Lazima watafute mwanasiasa. Bwana asifiwe. Haleluya. Point nyingine. Je, wajua kuliko na watu wengi huko ndio watu huenda? Je, wajua nguvu ya wingi wa watu kanisani? Kuna watu huogopa kukua kwa kanisa iliyo na watu wachache, maana ni wachache, anaonekana haraka haraka. Anaonekana haraka. Lakini watu wakiwa wengi unapata sasa hujui nani ni nani. Watu wakiwa wengi, hata watu 20 wakikosa kanisani hautajua ni ukweli ama ni uongo. Lakini tukiwa watu 10, watatu tu wakose. Watatu tu wakose, kanisa imepungua. Naamini kwa watu wengi. Ndio hata watu 50 wakikosa, hata hujui kama kuna watu wamekosa, maana watu ni wengi. Sema nguvu ya wengi. Naamini kwa watu wengi, maana tukiwa watu 1,000, tukiwa na project ya 5 million, hiyo ni pesa kidogo kwa mtu mmoja mmoja. Hiyo ni pesa kidogo kwa mtu mmoja mmoja. Lakini kwa watu wachache, project manager utakaa wewe ndio unafaa kuomba sana sasa. Ndio kazi yako ya pesa hapa ikuage rahisi. Ukiinuka na 200,000 unaona watu ni wengi, unawaambia nipatieni 500 500, tunatoa 500 500, hiyo maneno naisha hivyo. Kuna kitu nitahisi nikitoa 500. Lakini leo sijui kama mnaona hizo mahesabu. Ndio maana shetani hataki watu wawe wengi, maana anataka project zikuwe burden kwa kanisa. Na namba 2, pia watu wakiwa wachache huwa inasababisha pastor kudilute message kwa sababu ya pesa, na pia huwa inaingisha pastor kuongea uongo. Mnajua hivyo? Unajua mapasta wengine sikutaka kudanganya watu. Unajua mapasta wengine sikutaka kuongea uongo. Lakini sasa vile yako na watu wachache, anataka 200,000. Na anajua watu hata niwaambie watoe waweze, sasa ndio inakuja anatafuta scripture, anaitafutia. Anaanza kukutabiria, Bwana ameniambia utoe shilingi 5,000. Nikikwambia Bwana amesema hutatoa. Na ndio unaonaga matabiri na mambo ya pesa inakuwa nyingi, ni kwa sababu sasa anaona hapa nisipofanya hivi ngo hakuna kitu. Lakini watu wakiwa wengi, you don't struggle as a servant of God. Ninaamini kwa watu wengi. Wangapi wanaamini kwa watu wengi? Wangapi wanaamini kwa watu wengi? Unajua hata tukiwa wengi, mambo na fundraising tunaweka X. Tumejaribu maana kwa hii kanisa ni vigumu tutoe kadi tualike watu. Tunajaribu at least kale ka wengi kidogo tumekuwa nako. Na ndio maana shetani amekuwa akipigana si tuwe wachache ili tushindwe kuendelesha huduma. Lakini Mungu atukuzwe ambaye aliua watoto fulani, lakini bado uzazi tuko nayo. Bado tunazaa. Bado tunazaa. Bado tunazaa. Simama tu kwa miguu yako. Naomba kumalizia hapo na maombi. Simama tu. Tutaendelea Jumapili ijayo. Tusome, simama na Biblia yako tusome mstari wa ngapi? Wa 10, tuombe nayo. Sasa baada ya shetani kuona watu ni wengi na wako na nguvu, sasa akasema kama kuna kitu inanisumbua hii dunia ni kuona taifa la Mungu ni wengi. Shida ya shetani ni nini? Taifa la Mungu ni wengi na tena wana nguvu. Tumesema watu wengi ni nguvu ya kimwili, nguvu.
Vitu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi ni nguvu ya kufanya vitu. Watu wanafanya vitu katika jina la Yesu. Sasa akasema, haya na tuwatende kwa akili, tafute mbinu ya kuwapiga na wasijue tunawapiga. Tuwatende kiakili. Kwa nini? Ili wasifanye nini? Wasiongezeke. So hakuenda kupigana na nguvu zao. Unaona kama kuna mahali anadili na nguvu, adili na nguvu, maana anajua hii nguvu inatoka wapi? Kwa wingi. So akajua hawa watu tukiwazuilia wasizaane, wasiongezeke, hawatakuwa na nini? Sasa akasema haya basi tuwatende kiakili. Maandiko yanasema nini katika kitabu cha Efeso 6:12? Vaeni silaha zote za Mungu ili mpate kuweza kuzipinga hila za shetani, ujanja wa shetani. Kanisa la Kristo lisikilize, shetani anajua kuna nguvu, anaogopa. Na ukijua mtu ana nguvu kukushinda, usipigane na yeye kwa nguvu. Ukijua mtu ana nguvu kukushinda, itabidi tumia akili kupiga yeye. Na ndio akaona yeye watu wako na nini? Na hapa tukitokezea nguvu watu kutushinda watatuweza. Sasa tufanye hivi, nataka tutumie akili tuweze kuwapiga. Sasa ombi langu limekuja hapa, kila ujanja wa shetani wa kupigana na huduma hii ili watu wasikue. Yes, mbinu ambazo huwezi sema ni zile mbinu ambazo wanatumia, kuna mtu angejua wanapigwa, wanasifiwa. So tunataka kuinuka kinyume na ujanja wa shetani, tunataka kuomba kinyume na mpango wote wa shetani wa kuzuilia huduma hii kufanya nini? Kuongezeka. Si tumeona mawazo ya Mungu? Si tumeona mawazo ya shetani? Sasa ni wakati wa sisi tuchukue nafasi. Rudisha Biblia yako kwa kiti chako, simama, tuombe ombi hili kwa dakika 5, halafu niweze kumaliza katika jina la Yesu Kristo. Kama hauna mtoto tafadhali na kuomba usimame. Kama hauna mtoto nitakuomba usimame kwa sababu unaweza ukasimama. Kisha baadaye utaweka mkono wa kulia juu, halafu utakiri maneno haya, kisha baadaye utaendelea kuomba. Sema kwa jina la Baba, kwa sauti ya imani, sema kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Sema Bwana Yesu, mchana wa leo moyoni mwangu nimeliamini neno lako, na kwa kinywa changu ninasimama kukiri neno lako juu ya maisha yangu. Imeandikwa, saa zote tuweze kuzipinga hila za shetani. Mfalme asiyemjua Yusufu akasema, haya basi tuwatende kiakili, tuwapige kiakili, wasiongezeke. Sema kila roho ya kuinuka kinyume na huduma ya Winners, ili wamama wasiongezeke, ili wazee wasiongezeke, ili vijana wasiongezeke, ili wageni wasiongezeke, ili watoto wasiongezeke. Tunasimama kutangaza kama vile Farao alishindwa kuwatenda kiakili, kama vile Farao alishindwa kuwazuilia kuongezeka, ndivyo tunasimama katika mji wa Kericho na kutangaza nguvu yoyote, ujanja yoyote ya kuinuka kinyume na huduma hii haitafaulu. Sema haitafaulu, sema haitafaulu, sema haitafaulu. Tunasimama, sema nasimama kinyume na ujanja wa shetani. Haya, weka mikono yako pamoja, kila moja, anza kuomba, anza kuomba, omba kinyume na kila ujanja wa shetani. Shetani anapiga kanisa na ujanja, shetani anatumia ujanja kupiga kanisa, shetani anatumia ujanja kuzuilia kanisa lisizaane, lisiongezeke, lisiwe wengi. Shetani anatumia ujanja, na tumeambiwa tuvae silaha zote za Mungu ili tuweze kuzipinga hila za shetani. Weka mikono pamoja, wewe anza kupiga, pinga hila za shetani, pinga ujanja wa shetani. Nisikie watu wakiomba tafadhali.
Watu wakiombea kanisa. Sisikie hiyo mikono tafadhali, kila mmoja nisikie, weka mikono pamoja, weka mikono pamoja, omba kinyume na kila ujanja wa shetani, kinyume na huduma hii. Mungu ametufanya tuwe na uzazi sana, tunapaswa ongezeka, tunapaswa kufinyana kabisa, tunapaswa kupanua huduma hii, tunapaswa kupanua kanisa hili, kwa sababu mavuno ni mengi, kwa sababu mavuno ni mengi, na kwa sababu Mungu anataka watu wote waokoke, anataka wote, hataki kadhaa, hataki fulani, anataka wote, anataka walevi wote, anataka mababa wote, anataka wenye dhambi wote, anawataka wote waweze kuokoka, anawataka wote waweze kuokoka. Kwa ajili hiyo shetani hataki kanisa liwe na watu wengi, shetani hataki kanisa liwe na watu wengi. Katika jina la Yesu, inuka kinyume na kila ujanja wa shetani wa kupiga kanisa na ujanja. Watu wanaomba, watu wanaomba, kila mtu anaomba, kila mtu anaomba, kila mtu anaomba. Tafadhali omba, omba, kila mtu anaomba. Vijana, watoto waache kuangalia watu, watoto weka mikono pamoja, watoto anza kuomba, weka mikono pamoja watoto. Nisikia watoto wote wanaweka mikono pamoja. Wewe ambao umeacha kupiga makofi, piga makofi ukiomba, piga makofi yako ukiomba, piga makofi yako ukiomba. Tunainuka kinyume na kila ujanja wa shetani, tunainuka kinyume na kila mbinu ya shetani, tunainuka kinyume nayo, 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 kila mbinu ya adui kinyume na huduma hii, kila mbinu ya adui ya kuzuilia huduma ikiwa na wingi wa watu, kila mbinu ya adui ya kuzuilia watu kuokoka, kila mbinu ya adui ya kuzuilia, kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, tunainuka kinyume nayo, inainuka kinyume na ujanja wako shetani, inainuka kinyume na mbinu zako shetani, inainuka kinyume na ujanja wako shetani, inainuka kinyume na mbinu zako shetani, inainuka kinyume na ujanja wako shetani, inainuka kinyume na mbinu yako shetani. Kwa jina la Yesu tunasambaratisha mbinu zako shetani, tunasambaratisha mbinu zako shetani, tunasambaratisha ujanja wako shetani katika jina la Yesu. Tunatangaza kuongezeka. Fungua kinywa chako, tangaza wamama kuongezeka, wazee kuongezeka, vijana kuongezeka. Tangaza kuenda, tangaza tunaenda, tunafikia wenye dhambi, tangaza tutawakaribisha wenye dhambi, tangaza tutawakaribisha wasioenenda makanisani, tangaza tutawafikia wenye dhambi na kuwahubiria Yesu na tuwaambie Mungu anataka uokoke, Mungu anataka uokoke, Mungu anataka uokoke katika jina la Yesu. Baba tunakutukuza na Baba tunakuinua, na ni kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini, na watoto wa Mungu waseme amen. Sema amen. Sema twende. Sema twendeni. Bwana asifiwe. Tulisema tunafikia nani? Number one. Tunafikia mtu ambaye hajaokoka. Tutaenda kumwambia aje? Mungu anataka uokoke. So umepata scripture tena leo? Mungu anataka uokoke. Bwana asifiwe. Number 2, tukasema tunafanyaje? Follow up. Follow up inamaanisha nini? Kuwafikia wale wapendwa wetu walikuwa wanakuja kanisa lakini tunawafuata. Sasa number 3, ukasema tunafanyaje? Through invitation. Haleluya. Tunakaribisha wasioenenda makanisani, tunakaribisha wenye dhambi. Bwana asifiwe. Akikwambia naendaga church, fanya nini? Ni sawa. Maana malengo yetu ni ufalme, sawa sawa. Na kama anaenda church ako kwa ufalme. Kuwafikia wale wasioenenda kanisani, wale waliokwazwa wanakaa manyumbani, yule mwenye anasema mimi sijawahi enda kanisa. Kanisa la Winners si kanisa la watu wameokoka wote.
Kanisa la Winners ni sitari. Kanisa la Winners sitari, sio watu wote wagonjwa na sio watu wote wamepona. Si sawa? Tuko na watu wako sawa na tuko na wagonjwa, lakini wako kule ndio wanaendelea, wanabadilishwa, wanapona, wanakuwa. So kanisa la Winners halikuji na watu wameokoka pekee. Mlango uko wazi, mlevi anaruhusiwa. Napaswa kukuwa na members ambao hawajaokoka. Hajaokoka lakini anasema mimi naendaga Winners, kwa sababu kazi ya kanisa ni kushare the gospel. Results tunawachia nani? Holy Spirit ndio huwa anashawishi mtu. So mimi ninaachilia message, Roho Mtakatifu anamshawishi. Sasa inategemea Roho Mtakatifu atachukua siku ngapi kumfanya nini, lakini ni vizuri kwa wasioenenda kanisani waje wakae chini wasikilize habari hizi. Hiyo ni afadhali kuliko kukaa nyumbani, maana kuna vitu tutakuwa tunapanda mbegu njema ndani mwao, si vibaya. Bwana asifiwe. Mimi nasema afadhali mwenye dhambi akuje kanisani hata kama ataokoka kuliko aende kwa baba, kwa sababu napaswa uamini, akikuja kanisani tunafanya addition na tunafanya subtraction. Lakini kumbuka, akienda kwa baba kule ni subtraction peke yake, hakuna kitu mzuri anaenda sikiliza, ni vitu mbaya tu itaharibu akili yake. Ni ukweli. Atatumia shilingi 1000 kukunywa kunywa hapo, si ndio? Si watoto watalala njaa. Lakini akija kanisani tunamwekea mawazo ya Mungu, mawazo ya Mungu ikiingia inapunguza nini? So si uharibifu unaendelea. Akikuja kanisani ni afadhali mazuri ndio inaendelea. Si wangapi wanaona ni afadhali kuleta mtu church? Mlete. Na nimesema line ya mwisho ile ni ya walevi. Sema walevi. Na mtu asisikie mlevi amekuja hapo aanze kujifanya sawa ile malaika. Ananuka pombe. Kwani pombe unataka inuke mzuri? Unatarajia pombe inuke mzuri? Pombe inanuka vizuri ama inanuka vibaya? Kwa mnywaji, inanukia vizuri, lakini kwa mwenye hanywi inanuka. Kwa mnywaji inanukia. Sasa ujue mlevi akija utahisi harufu ya pombe. So ni wewe ujicontrol, self control. Tunda la Roho Mtakatifu akusaidia ujicontrol. But nimesema ile line ya mwisho yote, wale wenye wanakuja wakiwa wamekunywa kabisa, lakini kama huwa unakunywa na unakuja ukiwa hujakunywa, kaa popote. Kaa popote. Sawa sawa. Lakini yule atakuja akiwa nasema acha nichape ndio niende church poa. Hakuna shida, weka yeye pale mwisho, kaa na yeye hapo. Hakuna shida. Maana mimi najua kuna watu waliokoka wakiwa walevi chakara na wakaokoka. Maana ulevi haina nguvu ya kuzuilia wakati wa mtu ukifika. Ulevi haina nguvu. Wapendwa, ni wakati wa kuonyesha wenye dhambi upendo wa hali ya juu. Hii separation tumeweka ndio imewazuilia kukuja church. Wanaonaga sasa sisi ni malaika na sisi tunaona wao sasa ni shetani. Kwa kanisa la Winners mlango uko wazi. Endeni mnikusanyie walevi, endeni mnikusanyie makahaba. Akikwambia sina nguo ya kukuja nao church, mwambie kuja hivyo. Si tuko na leso pale? Si tuko na leso pale? Si utamfunga leso alafu akimaliza unamwambia na usiende na leso yetu, tuachie leso uende. Hakuna shida. Rasta kwetu si lazima anyoe nini? Rasta ndiye akuje hapa. Hapana. Wewe unafikiria kufunga rasta ni rahisi? Wewe unajua imemgharimu pesa ngapi? Na unajua hiyo rasta ni ya miaka ngapi? Kama mimi nawazaga kunyoa. Nawazaga kunyoa nipunguze nywele, maana saa zingine inanisumbua kunini. Ninaanza kuangalia gharama ya kutunza hii nywele. Hii nywele kufikisha hapo. Wenye hawana nywele hawaelewi kenye nasema. Hii nywele kuitunga ni kazi. Sasa nikikumbuka gharama yenye napitia kuimaintain, ninaona yani nitakaa kwa kinyozi yote iende chini. So wakikuja jinsi walivyo, we give them time as we share the word, itamuongelesha mwenyewe. Yeye mwenyewe ataonaga na kweli mimi navaa tofauti na wengine. Sunday atasema atakuja na suti mwenyewe. Sunday nyingine atakuja amenyoa. Lakini si kazi yako kuambia mtu chochote. Mimi kama pastor nimeweka mpangilio. Ama hiyo mpangilio ni aje pastor? Tutawina aje hao kama hatutaweza kuwakaribisha? Wangapi wanaenda kuona wamesema tutaenda?
Endeni mufikie watu kwa jina la Yesu. Sema amen. Si Mungu akubariki mtazamaji wangu na akutende mema mpaka hapo nafika mwisho wa kipindi hiki. Tuonane nawe tena kesho kwa kipindi kingine cha kuelimishwa na neno la Mungu. Kutoka kwangu nasema kongoi missing.